Nichunguze ujue moyo wangu, hebu uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu. Ee Mungu. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya, haleluya. Unaweza geukia jirani yako ukamsalimu na Happy New Year katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Salimia jirani yako, msalimie na Happy New Year tafadhali, katika jina. Mtu mmoja akae hapa, hao watoto watoke tafadhali, usituanzishie mwaka na mchezo. Amen. Si usalimie mwenzako tena Happy New Year. Punguzie sauti kidogo. Salimia mtu Happy New Year Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Weka mkono juu, sema haleluya. Weka mkono juu, sema haleluya. Si hata kufika mwaka mpya ni mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema sikufika mwaka mpya ni mkono wa Bwana, sio kawaida, na tunamshukuru Mungu sana katika jina la Yesu. Geukia mwenzako, mwambie mwaka huu tarajia mengi. Haleluya. Mwambie rekebisha mengi, tarajia mengi. Mimi nimechukua mwaka huu ni mwaka wangu wa kurekebisha makosa za mwaka jana. Simple. Hii ni mwaka wangu wa kuhakikisha ile mistake nilifanya mwaka jana sitafanya hii mwaka. Hii ni mwaka yangu ya kuhakikisha ile njia nilienda ikaniumiza, hii mwaka sitapita hiyo njia. Hii ni mwaka yangu wa kuhakikisha kenye sikufanya nilikuwa napaswa kufanya, hii mwaka niifanye. Bwana asifiwe. Hii ni mwaka yangu ya kuhakikisha kenye sikufanya vizuri niifanye vizuri. Haleluya, amen. Sijui kwako wewe unachukulia ni mwaka wa kufanya nini. Naomba tutumie mwaka huu kuhakikisha tunarekebisha zile makosa zetu za mwaka jana. Bwana asifiwe. Kama mwaka jana ulikuwa unatumia pesa ovyo ovyo, mwaka huu hakikisha unarekebisha hiyo, usitumie pesa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana ulikuwa na marafiki wengi wasiokuwa wa maana. Mwaka huu hakikisha unaangalia mambo ya marafiki, unarekebisha. Simple. And I'm telling you the truth, utakuwa na mwaka mzuri na utaona matunda, kwa sababu vile mkulima ulilima mwaka jana na kukakuwa na shida kwa sababu kuna vitu haukufanya, mwaka huu ukilima utahakikisha ile vitu kama ni mbolea hukuweka, itahakikisha umeweka ili mavuno yako iwe sawa. Na ningelipenda hili neno watu walichukulie kwa maana, ningelipenda hili neno uchukulie kwa uzito ya kwamba nita correct my mistakes this year. Simple. Mimi sisemi mwaka nini, mimi sisemi hizo zote. Mimi nataka tu nirekebishe vitu zenye sikufanya vizuri mwaka jana, nizirekebishe, kwa sababu watu wengi mmejaa na miaka mingi ambayo zimejaa, yaani kwa kifupi tunaweza sema umejawa na makosa mpaka na kasoro za 2015. Kuna vitu ulianza kufanya makosa 2015 na hukurekebisha, bado umesonga nayo 2016, 2017 mpaka 2025. Kuna vitu ulipaswa kubadilisha kwa kazi yako, hukuwahi badilisha hizo mistakes, bado unazirepeat. Bwana asifiwe. Kuna mambo ulipaswa tu kubadilisha kwa maisha yako kitambo, kila mwaka huwa ubadilishi, unahamaga nazo, huwa unahamaga nazo. Mimi nataka raundi hii mwaka tusiendeleshe makosa. Sitaki uendeleshe makosa yako ya kazi, sitaki uendeleshe makosa yako kwa biashara, sitaki uendeleshe makosa yako popote, sitaki uendeleshe, nataka urekebishe. Bwana asifiwe. Angalia kukula kwako, kama mwaka jana na miaka ingine unakula kwa njia isiyo stahili, unakula vibaya, angalia kukula kwako, rekebisha. Kama hautembei sana, maana siku hizi bodaboda imeharibu maneno, hautembei, hauna muda wa kutembea.
Unafanya makosa, rekebisha hiyo. Unahitaji kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia miaka yetu ya zamani, miaka zile za zamani, pengine tukirudi 90s, kabla ya Kibaki kuleta hizi bodaboda, na ukikumbuka miaka yako ya zamani, ilikuwa mkipanda gari, ilikuwa mkitoka Nyagacho na mabagi na mavitu yote, mlikuwa mnatembea mguu mpaka town, si ndio? Si ni kweli? Alafu town mnakaa, mnapanda kwa gari inawapeleka mpaka nyumbani, si ndio? Kutoka hapo kwa lami mpaka kwenu ni kilomita ngapi? Na mlikuwa mnatembea miguu. Unajua mlikuwa mnapanda chochote? Mlikuwa mnatembea mguu. Tulikuwa tunawasha jiko za kuni. Unajua kuwasha jiko ya kuni ni mazoezi. Unajua maisha ya zamani completely yote ilikuwa ni mazoezi. Kupepetea jiko ya makaa, unajua ilikuwa ni mazoezi. Kwenda mtoni kuchota maji, unajua ilikuwa ni mazoezi. Kwa ploti tulikuwa tunakaa ploti moja, Sunday ni wengi tunaoga, kukaa kwa line, unajua ilikuwa ni mazoezi. Siku hizi tuna mabafu za shower. Sasa ile unajua ile kuinama kuoga hivi, unajua hiyo ni mazoezi. Sasa ukiangalia leo mwili wetu hatuna mazoezi tunafanya. Na ndio maana ukiangalia dunia ya sasa magonjwa imeongezeka sana. Sababu kubwa ukiangalia ni hivi vitu vimekuja kutufanyia kuchukua kazi zetu. Sasa inabidi sisi tunakuwa na hiyo, tunakuwa mabosi sana ya mili yetu. Na ndio maana mili imejaa shida mingi. Takuambia hivi, saa zingine tembea miguu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tembea mguu mwaka. Na kuongelesha kitu ya maana, ni ya maana sana. Saa zingine tembea mguu, hakuna shida. Wewe unajua kenye unafanya, at least mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine tembea mguu, hiyo ni mzuri katika jina la Yesu. Hakikisha mwaka huu unakula zile chakula za village. Hakikisha hizo. Punguza punguza hivi vitu vingine. Chukua ndoma asubuhi, chukua mihogo, chukua hizi vitu. Bwana asifiwe. Fanya bidii ubadilishe pia unga. Utoke kwa hiyo unga nyeupe, turudi kwa hiyo unga rangi yetu. Hii zote tunajali maisha yetu. These are sehemu za correction tunafaa kufanya kwa maisha yetu. Unajuaga hivyo? Unajua percentage ya watu kubwa wengi wakienda hospitali wanaambiwaga enda urekebishe style yako ya kufanya ya kukula. That's a problem you have. So najaribu kusema nini mwaka huu? Turekebisheni. Hakuna mtu hakufanya makosa mwaka jana. Katika area nyingi, hata wanafunzi ambao mnanisikiliza, zile makosa ulifanya mwaka jana shuleni, kutokustudy, kukuwa na mzaa zaidi, tuzirekebisheni sasa hii mwaka. Turekebishe ndio tukue na mwaka mzuri. Bwana asifiwe. Angalia kabisa, angalia kabisa ni nini na nini ulifanya vibaya mwaka jana. Chukua hii mwaka, rekebisha, na utakuwa na mwaka a powerful year. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu tusome tu andiko kidogo, alafu tukaribishe waimbaji tunapofungua mwaka wetu wa leo. Kumbuka leo tuko na ibada ya meza ya Bwana na pia tuko na ibada ya kutuma watoto wetu shule ili waweze kwenda kufaulu na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasoma kitabu cha Wagalatia 3 mstari wa kwanza, inasema hivi: You foolish Galatians, who has bewitched you? Before your very eyes, Jesus Christ was clearly portrayed as crucified. Ehe, nafikiri kile ambacho nimetaja kidogo, nafikiri ndio hichi ambacho Paulo analalamikia kanisa la Wagalatia. Nimetaja kiasi mambo ya kihalisi, wacha nitaje mambo ya kikanisa. Paulo natumai baada ya kutembelea kanisa la Wagalatia aliwacha kanisa hili likiwa linawaka moto, moto wa maombi, moto wa kumjua Mungu, moto wa kufanya mambo ya Mungu, moto wa neno, moto wa injili uliwaka sana, na mambo yalikuwa sawa. Hao watu walikuwa kiroho, walikuwa connected spiritually, walikuwa alert. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini wakati mwingine Paulo amewatembelea, vile aliangalia ibada zao zilimshangaza Paulo. Paulo alishangaa sana vile ambavyo ibada zao zimeenda.
Paulo alishangaa vile ambavyo wanafanya vitu, na kile ambacho Paulo aliona kwamba hao watu wamerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akauliza, ni nani aliyewaroga ninyi wa Galatia? Na tena anawaita wapumbavu, anawaita ni nani aliyewaroga? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kurogwa kusababisha, ukiendelea kusoma utapata ya kwamba kenye walikuwa wanafanya sasa hawafanyi. Walikuwa kiroho, sasa wamedrop, wamekuwa kimwili. Walikuwa wanaomba sana, sasa hawaombi sana. Walikuwa wanakuja kanisa mapema, sasa hawakuji mapema. Walikuwa wanatoa sadaka, sasa hawatoi sadaka. Walikuwa wanafanya mambo ya kimungu, sasa hawafanyi. Na Paulo alipoangalia hilo kanisa akaona liko na shida, akaona hao wapendwa wana shida, na ndiye akataka kujua ni nani huyo aliyeroga hao watu. Na mimi ningelipenda tuchukue nafasi hii, tusingojee Paulo atuambie, usingojee Paulo akuambie. Ni wakati wewe ujiangalie uone, je, umerogwa ama uko sawa? Kumaanisha kwamba ulikuwa kiroho, je, sasa uko kimwili? Ulikuwa unaomba hivi, je, sasa maisha yako ya kiroho ikoje? Ni ombi langu asubuhi ya leo, tunapoanza mwaka huu, katika moyo wako kuwe na ombi la kusema, Mungu, mwaka huu nataka nifanye mambo yako zaidi ya kawaida. Mungu, mwaka huu nataka kuomba kushinda mwaka jana. Mwaka huu nataka nikujue kushinda mwaka jana. Mwaka huu nataka niende zaidi kushinda mwaka jana. Mwaka huu nataka at least niwe naweza soma neno lako kushinda mwaka jana. Mwaka huu nataka niwe hivi kushinda mwaka jana. Sijui umewaza nini kuhusu mwaka huu. Sijui umewaza nini kuhusu maombi yako. Sijui umewaza nini kuhusu kutoa kwako. Sijui umewaza nini kuhusu uhusiano wako na Mungu. Je, unahitaji kuimprove ama unaona unaendelea vizuri? Nimekuja hapa kukupatia changamoto katika jina la Yesu. Kila mwaka ni vizuri tujue ya kwamba miaka ni kuongezeka, inaongezeka, sio kupungua inapungua. Na nikakuja nikakuambia kwa dunia tunayoishi kila kitu inaongezeka, hakuna vitu inapungua. Kila kitu dunia hii inaongezeka. Enda nje uangalie, hakuna kitu iongezeke. Wanadamu wanaongezeka, uovu inaongezeka, mazuri yanaongezeka. Everything is growing, everything is increasing, everything is growing and everything is increasing. Sasa nisikilize, itakuwa vibaya kwa mwanadamu kuishi kwa dunia inayoongezeka na kielimu yeye haongezeki. Nisikilize, itakuwa vibaya kwa wewe kuishi kwa dunia inayoongezeka na wewe hauongezeki. Hautawezana na hii dunia, itakushinda, itakukalia ngumu. Na ndio maana nimekuja kusema katika jina la Yesu, kubali kukua mwaka huu katika jina la Yesu. Kubali kuongezeka. Ndio mwenzako mwambie plus one. Naonaga wakati ya birthday yako na post unasemaga aje? Plus one. Bwana Yesu asifiwe. So hata miaka yako inafanya nini? Inaongezeka. Ninaomba kwa maombi, sema plus one. Kwa maombi, kwa neno, kwa ushirika, kwa upendo, kwa kukuja church, sema plus one. Maana kila kitu imeongezeka. Kwa nini usiongezeke hata wewe kwa mambo ya Mungu? Nakataa kubaki pale pale, nakataa kubaki vile vile. Bwana asifiwe. Inua mkono juu, sema nakataa kubaki pale pale. Sema nakataa kubaki vile vile. Sema nakataa kubaki pale pale. Sema nitaongezeka kielimu mwaka huu. Sema nitaongezeka kielimu mwaka huu. Sema nitaongezeka kimaombi. Sasa nisikilize mpendwa, pigana maombi yako iongezeke. Pigana neno la Mungu liongezeke kwa wingi. Maandiko nasema na neno la Mungu likae kwa wingi. Likae kwa njia gani? Likae kwa njia gani?
Kwa wingi. Sijui kama neno la Mungu liko kwa wingi ndani yako. Mwaka huu nasema ya kwamba Mungu ametupatia mwaka mwingine, tufanye neno la Mungu likuwe kwa wingi ndani mwetu. Mungu ametupatia mwaka mwingine wa kumtumikia. Mungu ametupatia mwaka mwingine wa kuomba. Mungu ametupatia mwaka mwingine ya kumwimbia. Mungu ametupatia mwaka mwingine ya kumsifu. Mungu ametupatia mwaka mwingine ya kukuja kanisani. Mimi ninaona ni mwaka ingine Mungu amenipatia ya kuendelea kumtumikia, ya kuendelea kumwabudu, ya kuendelea kumuinua, ya kuendelea kufikia wengine. Sijui wewe unafikiria hii mwaka Mungu amekupea ufanyie nini? Mungu amekupea uweze kuimprove maisha yako. Mungu amekupea mwaka mwingine uweze kurekebisha makosa yako. It is an opportunity that God has given us to change our ways, to change our life, to change everything in our life katika jina la Yesu. Maandiko inasema katika kanisa la Thiatira, Yesu akasema, mumemridhia yule mwanamke Jezebeli anayejiita nabii na kufundisha watumishi wangu njia zisizokuwa sawa. Yesu anasema nimempa muda wa kutubu, lakini alikataa kutubu. Nilimpa muda wa kubadilika, lakini alikataa kubadilika. Nilimpa muda wa kuchange, lakini alikataa kuchange. Nilimpa muda wa kuimprove, lakini akakataa kuimprove. Nilimpa muda wa kucorrect maisha yake na mistakes zake, lakini alikataa. Mungu akasema nitamwangamiza, nitamwharibu, nitamwangusha, nitamwondoa. Kwangu siku ya leo nikisimama hapa Jumapili ya kwanza, ninaona God has given me another year. It is just an opportunity God has given me to change my ways, to change my mind, to improve my life. Hallelujah! Hallelujah! Bwana asifiwe. Na mimi ninaomba hapa kwa kanisa la Winners, tafadhali tumia hii mwaka kurekebisha. Tumia hii mwaka kurekebisha. Wewe binafsi kama wewe, tumia hii mwaka kurekebisha vitu ambavyo si sawa. Wewe kama mke kwa mume wako, tumia hii nafasi kurekebisha mke wako, uwe mke sawa, uwe mke mzuri kushinda mwaka jana. Wewe kama mme, tumia hii mwaka rekebisha, improve, ukuwe zaidi kushinda mwaka jana. Wewe kama mama, wewe kama baba, wewe kama mtoto, kila mmoja anasema maeneo yetu turekebishe, tukue baraka kwa watu. Halo, mwaka jana watoto wako ukikosea uliwatukana sana. Rekebisha hii mwaka, rekebisha hii mwaka. Bwana asifiwe. Hebu angalia uhusiano wako kwa jamii yako, rekebisha hii mwaka. Angalia kiwango chako cha kuchukia watu, rekebisha hii mwaka. Ninaona Mungu amekupatia mwaka mwingine, it is just an opportunity. Mungu amekupatia ya kuchange. If you're not going to change, haitakuwa sawa na wewe. Bwana asifiwe. Tusiseme tu hii ni kawaida sisi kuingia mwaka mpya. Mimi sichukulii ni kawaida. Nasema Mungu asante kwa kunipatia mwaka mwingine ya kurekebisha tu maisha yangu, ya kurekebisha zile njia zangu mbaya, ya kurekebisha ile mawazo yangu mbaya, ya kurekebisha kiwango changu cha kuchukia watu, ya kurekebisha kama nilikuwa na kiburi mwaka jana, hii mwaka nimepewa nirekebishe mambo ya kiburi kwa maisha yangu. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, usione mtu yoyote, usiangalie mtu yoyote, wachana na watu. Geukia mwenzako mwambie, ukitaka kufanikiwa wachana na watu. Geukia mwenzako mwambie, wachana kukuwa watchman ya watu. Wachana kuwa watchman ya maisha yako. Ukitaka kuimprove mwaka huu, wachana na mistakes za watu. Wachana na mistakes zenye watu wamekufanyia. Angalia mistakes zenye umefanyia watu. Haleluya. Ukitaka vizuri, jiangalie. Ndio kama sasa mwambie, jiangalie. Ukitaka vizuri fanya nini? Jiangalie, wachana na shida za watu.
Na hii ni point ya pili mzito ninakuombea. Kama kuna kitu nakuombea, ujae na wewe sana kwa akili yako. Narudia tena, ujae na wewe, wewe ukuwe mingi kwa mawazo yako, wewe ukuwe mingi kwa nafsi yako. Na kuambia ujisaultai. Ndio kama sasa kumwambia ujisoltai. Ndio kama sasa kumwambia jiwaze, jiwaze mpaka ujisoltai. Unanielewa vile nasema? Mwaka huu nataka percentage kubwa ya watu ukikutana na wao utaongea kujihusu, utaongea kuhusu watu. Ongea juu ya biashara yako, achana na biashara ya wenyewe. Ongea juu ya maisha yako, achana na maisha ya wenyewe. Improve your life. Concentrate na maisha yako. Angalia maisha yako. Chunga maisha yako. Rekebisha. Nataka mwaka huu wewe ukue mingi sana kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama mtu ananielewa. Nataka wewe ujae sana kwa akili yako. Nataka kila mara ukikaa hivi unajiwaza. Mpaka tuko na watu hapa haujawahi ota na wewe. Tuko na wale watu hapa hawajawahi fanya nini? Haujawahi ota na wewe. Yaani hujawahi ota na wewe. Unaotaka tu na watu, mashetani, mapepo, manini. Ni lini utaota na wewe? Pastor, niliota jana nikiendesha gari. Wewe unaotaka tu pastor, niliota ukiendesha gari. Pastor, niliota umejenga kanisa kubwa. Pastor, niliota mama nani amenunua shamba. Ni lini utaota na wewe? Inua mkono sema mwaka huu kati ya ndoto zote nitakazoota nyingi zitakuwa ni juu yangu. Sema nitaota nikiendesha gari. Nitaota nimejenga mimi. Nitaota nimenunua mimi. Nitaota nikiwa kwa ndege mimi. Ah! Haleluya! Haleluya! Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema watu wote ambao wamejaa kwa akili yangu, sema na watoa, sema na watoa, na ninaweka mimi, sema naweka mimi. Njia moja ya kukua mzuri kwa watu ni kukua mzuri kwako. Ukiona mtu, sikiliza, nimesoma soma vitu. Hey. Ukiona mtu anachukia watu sana, tukimchunguza vizuri tutampenda, tutampata akipendi. Mara nyingi vitu vingi unapata watu wanafanyia watu ni shida zenye wako nazo. Wacha nikwambie, mtu mwenye anajipenda hata ng'ang'ana kukupenda. Halo, halo, halo. Nilikwambia zamani, nilikuwa naishi kwa kanyumba kaka ambako nilikuwa nafunga na kufuli ya sanduku. Na zile kufuli za zamani za sanduku ungefungua na kipini. Ulikuwa ukiweka kipini tu ukichokora kanafunguka. Ama kakikusumbua tu na katime mzuri, unakafanya hivi, kanafunguka. Nilikuwa naishi nyumba kama hiyo. Sasa ungeingia ndani hakukuwa na vitu. Nakumbuka nilikuwa nalalia kitanda ya wire mesh. Na haikuwa na mattress, maana singeweza avoid mattress. Ilikuwa ni nyumba ya matope pale Bombolulu mahali inaitwa Kisimani. Nilikuwa naishi hapo. So ulikuwa ukilala, ukiamka asubuhi unapata umejaa vumbi, eh? Kwa sababu ni nyumba ya vumbi. Sasa nikiwa nimeenda jobs Kongowea sokoni, nikisikia kule kumeibiwa, nilikuwa na wasiwasi. Nikisikia kumeibiwa nilikuwa na wasiwasi wote. Nitakuwa na wasiwasi ni nini nitaibiwa hapo? Nikiangalia sina nguo za kuchange, sina nini. So sikuwa na wasiwasi, maana hata sina vitu ya kufanya, sina vitu ya kuibiwa. So hata sikukuwa na uchungu nikikutana na mtu aniambia ameibiwa. Sasa nikipatana na mtu ananiambia ameibiwa TV, mimi najua TV sina kwa nyumba, sijui uchungu. Lakini leo, naishi tu town peke yake. Nikiambiwa town kumeibiwa, si penye naishi town tu, nitakuwa na wasiwasi haraka. Nitakimbia haraka. Kwa sababu leo ninaelewa. Mtu akiniambia ameibiwa, nitafeel. Kwa sababu already I'm in that life.
Shida nyingi unaona watu wanafanyia watu ni shida zenye wako nazo. Wacheni niwaambie leo katika jina la Yesu, fanya bidii, jipende mwaka huu, itakuwa rahisi kupenda watu. Hata Biblia ndio imetupatia mwelekeo. Biblia imesema jipenda wengine kama vile unavyo. So wacha nikuambie, ukiona nachukia watu sana, usikuje kuniambia nipende watu. Kuja anza kunisaidia nijipende. Kuja unifunze nijipende. Sijui kama unanielewa. Ukiona niko na shida na watu, nachukia watu hata bila sababu. Nachukia watu hata bila sababu. Kuja unisaidie na unifunze kujipenda. Kuja unifunze kujipenda. Kwa sababu hiyo ndio shida inanisumbua. Mara nyingi tunachukulia watu vile ambavyo tunajichukulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba na narudia tena, naomba mwaka huu ujawe na wewe sana, kwa akili yako na kwa nafsi yako, wewe ujae sana. Kwa nini inakuwa vigumu kuimprove maisha yetu wapendwa? Kwa nini inakuwa vigumu kwa sisi kuchange? Kwa nini inakuwa vigumu kwa wewe kuniambia shida yangu na nikatae? Ni kwa sababu tayari mimi sijajawa na mimi. Ni kwa sababu mimi sio shughuli zangu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ni kwa sababu mimi sijakuwa shughuli zangu. Watu ndio wamekuwa shughuli zangu. Lakini mwaka huu nakuombea kwa jina la Yesu, ujawe na wewe katika jina la Yesu. Ujawe na wewe katika jina la Yesu. Ukikaa hivi unajiwaza wewe, unawaza biashara yako, unawaza maisha yako itakuwaje, unawaza nitafanya nini juu ya hii maisha, unawaza itakuwaje kesho, hii maisha itakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Na nikijawa na mimi na ninajiwaza sana, ni rahisi pia kupata shida zangu bila kuambiwa na mtu, kwa sababu ni mimi nimejawa na mimi, kwa sababu ninajiwaza kila siku, niko mwangalifu na maisha yangu. Mpendwa, nikifanya makosa nitajua. Na kuombea tena, mwaka huu ni mwaka wa kurekebisha njia zetu. Kila mtu wachana na watu. Ndio kama zako mwambie tena, Bishop amesema wachana na watu. Geukia mzuri tu mwambie, unasikia kweli, wachana na watu. Wachana na nini? Unajua mtu mwenye amejawa na watu duniani nani? Ni shetani. Unajua shetani hajajawa na yeye. Shetani amejawa na watu. Na ndio anaitwa mstakiwa. Na ndio maana anaitwa nani? Accuser of brethren. Hiyo ndio jina yake. Kwa sababu amejawa tu na accusations za watu, sio zake. Lakini shetani hajui aliasi. Oh my God. Shetani hajui aliasi. Shetani hajui alikuwa na kiburi kikamwangusha. Shetani hajui ni kwa nini Mungu alimfukuza akiitwa Lucifer. Ni kwa sababu amejawa na waumini kwa akili yake, hajajawa na yeye. Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Akasema nimetoka kutangatanga. Hakukuwa ametoka kutangatanga atafute kazi afanye. Hakukuwa ametoka kutangatanga aone kama ataona kitu mzuri ama afanye tua. Alitoka kutangatanga kutafuta watu. Aha. Sema roho ya shetani. Weka mkono juu, sema roho ya shetani. Roho ya kutangatanga, kutafuta watu. Sema na ikataa. Sema na ikataa. Nakataa kwenda kutafuta watu, nakubali kwenda kujitafuta katika jina la Yesu. Ni wakati wa kujitafuta. Haleluya. Alikuwa ametoka kwenda kutafuta tafuta mtu. Na Mungu akamuuliza, ni nani nimeona huko? Umeona Ayubu? Akasema huyo nimemuona, lakini hakujiona. Na ndio maana mpaka wa leo shetani hajamaliza.
Chenjie betri. Mpaka leo shetani hajafanya nini? Nakusaidia kitambaa changu. Mpaka leo shetani hajafanya nini? Hajabadilika. Saidia nayo kitambaa. Biblia tena inasema anaguruma kama, wacha niseme hii maneno kwa sababu tunaanza mwaka na ni ya maana kwako. Anaguruma kama, hagurumi kama yeye. Geukia mwenzako mwambie shetani hagurumi na mgurumo wake. Ameimitate ya wengine. Tell your neighbor 2025, mwambie wacha kuimitate watu. Utamwambia tu, unajua utamwambia tu kwa sababu ulikuja tu nikuambie. Sitaki kuombea vitu vingine ambao si za mashetani. Maana vitu vingine si maombi, vitu vingine ni turekebishe. Geukia mwenzako mwambie maisha ya kuimitate watu. Mwambie maisha ya kucopy paste. Biblia inasema anaguruma kama, sio ati anaguruma, shetani anaguruma. Amemsikiliza simba akiguruma, akachukua ngurumo yake, sasa hagurumi kama yeye. Ninakuombea 2025, guruma kama wewe. Hey! Sema nitaguruma kama mimi. Haleluya. So shetani akipita mahali akiguruma, hautawaza ni shetani, utawaza ni simba na guruma. Nakataa kufanya vitu. Iko ndugu moja tulikuwa na yeye, alikuwa anahubiri injili nyingine hapa. Greater things comes from smaller packages. Sikuwahi jua kwa nini napenda kuhubiri injili. Kumbe alikuwa amecopy paste. Siku moja nikasikia mhubiri akihubiri hiyo injili. Sasa the original. Sema the original. Geuka mwenzako mwambie mwaka huu hautaba, mimi ndio original. Geuka mwenzako mwambie mimi ndio original. Mwambie chochote utaniona nikifanya, mimi ndio founder. Si uambie mtu, mwambie chochote utaona nikifanya, mimi ndio founder. Sasa nilipopatana na TD Jakes, nikasikia TD Jakes akihubiri injili, nikasema oh. Sasa ndio nikaisikia message. Sasa nikaipata kwa ile hali halisi. Nikasema sasa ule kumbe anakuaga nini? Kumbe ile inakuaga photocopy. Nakataa mwaka huu ufanye kitu tufikirie ni wewe, baadaye tupatane na mtu anaifanya ndio tuseme kumbe ule ni kukopia, alikuwa anakopia. Be yourself. Be yourself. Ndio kama zako mwambie kuwa wewe. Msalimie tena mwambie happy new year, kuwa wewe. Sasa hiyo tutakuombeaje ndio kuwe wewe? Hii haihitaji maombi na kufunga, hii inahitaji ni wewe tu urekebishe. Be yourself. Kuwa wewe. Wacha kukopia jirani yako. Wacha kukopia rafiki yako. Wachana. Najua uko na rafiki yako very close, lakini kimapato mko tofauti. Kila mtu akimbie mbio zake. Nasema kila mtu akimbie mbio zake. Nasema mwaka huu nakuombea kwa jina la Yesu ukimbie mbio yako ya maisha. Nasema mwaka huu kama mwaka jana na miaka ingine yote huwa unajaribu kukimbia mbio za wengine. Ninakuombea mwaka huu achana na mbio za wengine, chukua mbio yako, kimbia mbio zako. Kipesa kimbia mbio zako, kimavazi kimbia mbio zako, kwa shule ya watoto kimbia mbio zako. Wakati tunafanya pledges hapa, hata kwa pledges kimbia mbio zako. Nasema kimbia mbio. Umekaa kwa hii ploti, marafiki zako wote wamehama. Utahama kwa sababu wanahama? Si pengine wakati wao ulifika, wakati wako umefika. Kataa kufanya vitu kwa wakati ya wengine. Nasikia hii ni powerful. Kataa kufanya vitu kwa wakati ya wengine. Hebu nisomewe kitabu cha Yohana 7, Yohana 7, Yohana 7. Kataa kufanya vitu kwa wakati ya wengine. Hautaifanya vizuri. Na wakati unafanya vitu kwa wakati ya wengine, kenye hujajua haukuangi na neema ya kuifanya. Aha.
Ama njia nyingine, haukuagi na mafuta, haukuagi na anointing ya kuifanya. Lakini ukijifunza kujua wakati, kama wana wa Israeli walikuwa wanajua kuelewa huu ni wakati, walijua kuelewa nyakati na wakati. Kila mara ukifanya kitu kwa wakati wake, unakuwaga na mafuta ya kuifanya, unakuwaga na upako ya kuifanya, na tena Mungu anakuwaga ameachilia neema ya kuifanya. Yohana 7 kuanzia 1. Hebu sikiliza kwa makini unaposoma Biblia yako.
Inasema hivi: Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Yes. Number one, number one, number one. Si unajua ukienda huko mtakaa kusengenya mtu? Halo? Si unajua ukienda kwa hiyo mama tu mambo yake si mzuri? Yesu alijua huko wanataka kufanya nini? So huko siendi. Geukia jirani kwa macho muangalie vizuri. Geukia jirani mwambie jua mahali pa kwenda. Na ujue mahali hupaswi kuenda. Unajua tu ukienda huko utafanya makosa. Unajua tu ukienda huko haitakuwa vizuri. Kwa nini uende? Yesu alijua ya kwamba Wayahudi walikuwa wanataka kufanya nini? Akasema ng'o, siendi. Kwa nini unajua ukienda kwa huyo mama italeta maneno, unaenda kufanya nini? Yesu alijua nikienda huko watafanya nini? Wataniua. Kwa hivyo nitafanyaje? Nitawacha kwenda. Aliomba, Baba, katika jina la Yesu nisaidie nisiende huko. Ninaomba mwaka huu viti ya maombi iombewe, na yenye si ya maombi usiweke maombi. Nasema viti ya maombi ombea, na yenye si ya maombi chukua hatua ya kufanya kile unastahili kufanya. Na sio vitu yote tutaweka maombi. Kuna vitu ni wewe uache kuenda. Hiyo ndio maombi yake. Geukia mwenzako mwambie maombi ingine ni miguu yako isikupeleke huko. Geukia mwenzako mwaka huu elewa aina za maombi. Maombi ingine mwaka huu ni wewe ufunge mdomo yako. Maombi ingine mwaka huu ni wewe uache kuenda. Yesu hakuomba. Yesu alisema najua wanataka. Kama Yesu alikataa kuenda na ni mwana wa Mungu, wewe ni nani? Ndio kama zako mwambie sembuse wewe. Kama Yesu alijua watamuua, watafanya nini? Wacheni niwaambieni, tunajiingizana kwa vitu vingine na tunajua ni mbaya. Uletewe simu ya 50,000, uziwe shilingi 10,000. Si hata wewe tu unajua hii ni mbaya. Kuna deals zenye unaingishwa na watu na kabisa ukisikia vile inachezwa unajua ni mbaya na unaingia, ndio maana huwa unaumia. Ukiambia pastor kuombea maombi haifanyi kazi. Mwaka huu katika jina la Yesu, kuwa na elimu ya vitu kwa jina la Yesu. Wakikuletea kitu na unaona ni mbaya, kataa kwa jina la Yesu. Wakikuita na unajua nikienda huko haitakuwa sawa, kataa. Huyu mtu unamjua anaongea vibaya juu ya kanisa ya Winners, anakuita muongee nini? Si unajua tu atakuongelesha vibaya juu ya Winners, uache kuenda. Unajua ukikaa na pesa kwa mfuko utakula kula, siweke kwa bank. Si unajua tu hiyo 5,000 yote ukiweka wapi utaitumia vibaya. Si tayari unajua ama hujijui? Geukia neiba muulize, neiba unajijua? Si unajua tu ukiweka yote wapi uingie town hautarudi na yote. Si wacha kwa nyumba. Wacha kuomba. Baba, katika jina la Yesu, najua nikiingia na 5,000 supermarket nitaitumia ovyo ovyo. Ninaomba unisaidie nisitumie vibaya. Utatumia vibaya maana ni yako, hiyo pesa si ya Mungu, ni yako. Sasa dawa ni uiwache kwa nyumba ama uiweke kwa account. Simple. Kuna watu hapa mnatumia pesa vibaya because mpaka karne ya sasa you don't have an account.
Watu kama wanafaa kuambiwa shame on you. If you are here and you don't have what? An account, na unafanya biashara na umeandikwa kazi, hauna account. Sijui wewe sasa utafanywa aje? Hata siwezi kukuombea. Hauna mapepo, uko na ujinga. Na hiyo ndio sababu inakutuma unatumia pesa vibaya. Tusikie sasa mwizi ameingia kwa nyumba akaiba pesa. Pesa ulikuwa umeweka chini ya mattress. Sasa tukufanyaje? Mtu kama huyo utamwambiaje? Utamwambia pole. Utamwambia next time go and open an account. Mpaka leo unaweka pesa chini ya mattress. Mpaka leo unaweka pesa chini ya mattress. Tutakwambia next time enda ufungue account. Unajua kuna watu wengine hufai kuambia pole. Kuna watu wengine hufai kuambia. Na hata kama unawaambiaga tu ya uongo, lakini unajuaga kenye anafaa kufanya. Yesu akawa anajua. Yesu akawa anafanya nini? Aki ninawaomba muwe mnajua. Jueni kuna vitu unapaswa. Yesu akawa anajua nikienda Uyahudini watafanyaje? Tafadhali na kuomba, kuna mahali unajua ukienda hakutakuwa sawa. Kuna mahali unajua ukienda pengine italeta shida. Si unajua tayari, siuache kwenda. Sipendi kutembea na fulani. Tafadhali akikuita usifanye nini? Tumia wisdom. Huyu mpendwa ameingia kwa nyumba yako, na akiingia kwa nyumba yako kweli ana maongeo mengi ambayo itakusababisha uache kwenda kazi. Si akiingia, si unapata ufunuo ya kujikeep busy. Unajua kuna mtu anaweza bisha mlango yangu, akifungua nikimuona, unamwambia karibu, hata ndio kutoka nilikuwa nataka kukimbia kuchukua kitu mahali. Unaenda unapiga kona mbili, 1 2 3, unakaa hapo. Unangojea mpaka aende kabisa. Alafu unarudi kwa nyumba yako. Maana unajua akikaa hapa 1 hour 30 minutes, ile uharibifu atafanya ni nyingi. Dawa ni kujiokoa. Paulo alisema vitu zingine fanya nini? Kimbia. Na kupatia maneno ya hekima. Ndio usio unarusha maombi kila mahali. Ukipanda boda ya mlevi unatarajia nini? Ukipanda boda ya mlevi unatarajia nini? Najua wewe haunywi pombe, ukikalia hiyo boda akienda kidogo si harufu inakupiga. Kwani huwezi gonga mabati ya gari? Mgonge mgongo, hey, simama. Siendi, wewe ni mlevi. Kwani mimi nimefanya mara ngapi? Hata mimi natumia boda. Napanda nasikia, hey, au ni mlevi, naambia ngoja kidogo, au utanipeleka wewe ni mlevi. Maana najua atanifanyisha ajali, atafanya ajali. Mwingine unapanda unasikia harufu ya bangi unasema hey, Yesu, Yesu nisaidie tu. Maana hii ni shetani umempea nafasi, anakutafutaka kwa ajali anakukosa. Sasa umempatia njia rahisi ya kumfikia. Nasema mwaka huu mpatieni shetani kazi ngumu ya kuwafikia. Hey! Ni sasa nimeongea point mzuri, lakini sasa iongei haingii ndani yako. Nasema Biblia imesema msimpe ibilisi nafasi. Waefeso 4:27, msimpe ibilisi nafasi. Mwaka huu mimi nataka maadui zako wapatie kazi ngumu ya kukufikia, wapatie kazi ngumu ya kukufutisha kazi, wapatie kazi ngumu ya kukuleta chini, na shetani mwenyewe patie kazi ngumu mpaka aseme mwenyewe nimejaribu ninamkosa. Maana shetani anakutafuta kwa njia zote. Si umesikia anazunguka zunguka? Kuwa mwangalifu. Why don't you have your own tag Uber? Ni Uber ama ni nini? Chukua na mti yako ya boda Uber. Chukua namba yake wawili ama watatu. Take their numbers. Wewe unabebwa na everybody. Wewe ni kama simu ya jamii. Hii mwaka usikuwe simu ya jamii. Ndio kama zako mwambie mbebe una boda ngapi? Kama umebebwa na boda 100, watu 100 wanajua penye unaishi. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Hawezi ukatafuta watatu, wawili, watano special. Hawa ndio wao wanakubeba. Si unajua unatoka asubuhi saa 2 unampigia simu kuja unichukue. Mpaka wamezoea ni wewe, uko tu wewe, wewe ni wewe ni wewe. Kwa nini tu wewe tu unasimama kwa barabara? Ah, nibebe nibebe. Oh, nani? Unibebi? Mimi nakuaga na kazi ngumu nikisimama hapa niende town. Sasa zile ninatumia boda nakuaga na kazi ngumu.
Enda. Na windaga mwenye najua. Au sibebe na yote. Na simama, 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 simama. Wewe kuja. Kuja nibebe. Wanainua mkono ni huyo, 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 huyo. Kuja unibebe. I love myself. Oh. Ndio kama sasa mwambie jipende. Nabeba na kimutu kimekula bangi, nabeba na kimutu kimekula pombe, kinaenda kinakuingisha, kinaona matatu tatu, kinaona barabara tatu, kinapita ile mbaya. We. We should take care of our bodies. It is the temple of God. It is the temple of God. Take care of your body. So unajua huko ni kubaya, usifanye nini? Unajua huko ni kubaya, usifanye nini? Unajua hiyo deal ni mbaya, usifanye nini? Yesu akakataa kwenda wapi? Uyahudini, maana alijua wanataka kuniua. Siendi. Angeenda. Unajua angeuawa kabla ya wakati wake. Na unajua Yesu hakuuawa, unajua Yesu alikufa. Ndio kama sasa mwambie for your information. Mwambie Yesu hakuuawa kwa sababu alikuja kukufa. Alikuja? Yeah. Hakuna mtu aliua Yesu. Msalabani alisema roho yangu naiweka mikononi mwake. Hivyo ndiyo alijua. Hivyo ndiyo alifanya. Alitoa roho yake, mwili ikakufa. Hakuna mtu alimuua. Na Yesu hakukuja kuuawa. Yesu alikuja kukufa. That was a mission. Lakini amesikia kuna watu wanataka, na mission yake si kuuawa, mission yake ni afe. Akasema watu wakuniua siendi. Watu wakuniua siendi. Hebu tusomee hii haraka haraka tumalize.
Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia,
Number 2, nani hawa?
ndugu zake,
Blood brothers. Blood. Okay, now we are talking about people who are close to you. People who are familiar with you. Hallelujah. These are brothers, your sisters, your family members, and also your friends. Watu kwa kazi, watu kwa plot, watu wapi. These are people who are close to you. Sometimes mwaka huu, be very careful na watu walio karibu na wewe, kwa sababu shetani anaweza akawatumia kukusukuma mahali pabaya ama kukuconnect mahali pabaya. Nilisema last time, wacha kubebewa akili. Ndio kama mwenzangu mwambie, Bishop alisema wacha kubebewa akili. Rudia tena, rudia tena. Sijui kama hii vitu inasaidia mtu. Mimi nakupea maneno ya hekima ya kukusaidia mwaka. Nakupea maneno ya hekima ya kukusaidia mwaka. Mwaka huu wacha kubebewa akili. Nilisema the first person amekuja ameambiwa unasemaje? Akasema mimi ninaona tufanye hivi, twende hivi, alafu hivi, alafu hivi, alafu hivi itakuwa hivi iko sawa. Anakaa chini. Alafu wewe unakuja unasemaje? Vile amesema ni sawa. Kubebewa akili, wacha kubebewa akili. Yaani wewe una ya kusema? Geuka jirani, kwani wewe una ya kusema? Kubaliana na watu lakini usikubaliane na yote. Toa zako hata wewe. Hata kama zenye wamesema uko nazo, zitoe na version tofauti. Zitoe na version tofauti. Usikike hata wewe umeongea your mind. Wacha kuongea mawazo ya watu. Wacha kubebewa akili mwaka huu.
ondoka hapa uende Uyahudi.
Ndugu zake wakamwambia aende wapi? Na Yesu anajua nini kuhusu Uyahudini? Kumbe the right people can connect you to the wrong places ama to the wrong people. Naomba mwaka huu andika hii. Sikiliza watu waelewe. Nasema mwaka huu sikiliza watu ufanye nini? Hapana, sikiliza watu kuwajibu. Usisikilize watu kuwajibu. Sikiliza watu uwaelewe.
Ninawaomba sikilizeni marafiki zenu vile wanaongea, wasikilizeni muwaelewe. Sema hapo zamani za kale palikuwako na Samsoni. Sema palikuwako na Samsoni na Delilah. Hao walikuwa ni I love you, I love you. Hawa ni watu mapenzi ilikuwa moto moto. Unasikia ile inaitwa mapenzi moto moto? Ilikuwa imeenda juu sana. Lakini mmoja alikuwa kwa mission mbaya ambaye ni Delilah. Mpaka Delilah alimuuliza aje Samsoni, niambie. Wachana na siri, wachana na siri. Kuna kitu alimuuliza ambao si sawa na Samsoni hakuelewa. Alimwambia niambie vile watu wanaweza wakafanya wakakushinda ama wakakuua. Kitu kama hiyo. Niambie vile mtu akitaka kukua afanye aje? Samsoni hakuelewa, maana hakusikiza kuelewa, alisikiza kujibu. Mwaka huu watu wenye wanachimba wajue siri yako, taka kujua ni kwa nini wanataka kujua siri yako. Maana njia rahisi ya kukuangusha ni kujua siri yako. Ndio kama zako mwambie mwaka huu acha kujifanya Mkristo. Mwambie mwaka huu acha kujifanya mzuri. Mwandike hivi vitu yote naongea hapa. Mwandike hivi vitu yote naongea hapa, maana ninapewa nikupee. Wacha kujifanya mzuri. Kuwa tu mzuri tu, usijifanye. Bwana asifiwe. Usijifanye. Ndugu zake Yesu wakamwambiaje Yesu?
Wakamwambia
Enda Uyahudini. Kule kwenye Yesu anajua wanataka kuniua. Ninarudia tena, sikiliza walio karibu na wewe waelewe vile wanasema. Sikiliza marafiki zako waelewe. Wasichana na vijana, sikilizeni marafiki zenu muelewe vile wanasema. Wazee wa mama, vijana, nisikilizeni. Sikilizeni vile watu wanasema, wasikilizeni muwaelewe. Wacheni kuwa wepesi wa kujibu. Mwaka huu nataka nisikie ukisema nitakuletea majibu, nitakujibu baadaye. Nataka mwaka huu useme hivyo, hiyo ni hekima. Lakini papa umeambiwa kitu na hapo hapo umejibu bila kuwaza, na ndio imesababisha wengi wamejawa na makosa ambayo imeleta shida katika maisha yako, kwa sababu haukusikiliza kuelewa, ulisikiliza na kujibu mara moja. Je, umekuja kuelewa? Kuna mtu alikuuliza kitu ukamjibu papo hapo, baada ya kumaliza kumjibu tu papo ndio ukajua hukupaswa kumjibu hivyo. Haujatendekewa na kitu kama hiyo? Kuna mtu Disemba sijui aliniambia niende nimwombee ama ni nini aliniambia. Na kweli nilikuwa nimechoka na kabisa singeweza enda, lakini nikamwambia fanya nini? Nitakuja. Baada ya kumaliza kumwambia ndio nikajua tarehe 1 I was tired. Baada tu ya kumwambia nitakuja pap, ndio nikajua tarehe 1 nitakuwa tired. Na hapo ndio nikajua sikupaswa kumwambia nitakuja. Nilipaswa kumwambia nitaangalia. Geukia mwenzako mwambie mwaka huu usipeane tu majibu tu direct. Geukia mwenzako mwambie tuweka kaudosi kidogo tu. Mwambie wacha niende niangalie. Mwambie wacha niende niliwaze. Mwambie nitakuletea majibu. Nitakuambia. Then enda chukua nafasi ya kutafuna kile alikuambia. Enda uwaze. Enda fanya nini? Enda uwaze. Maana kila kitu kabla hujawaza ni mzuri. Kila kitu kabla huja ni mzuri. Lakini ukisha itafakari ndio utapata kumbe sikupaswa kukubaliana naye. Kuna mtu anapokea maneno ya hekima? Sema maneno ya hekima. Napeana maneno ya hekima. Walio karibu na Yesu wakamwambia enda wapi? So watu walio sawa wanaweza wakakupatia mwelekeo mbaya. Narudia tena. Chunga wakati imefika level marafiki zako wanakupea mwelekeo mbaya. Chunga. Chunga.
Wakati marafiki ni wazuri, lakini mwelekeo ni mbaya. Kumbe wapendwa, kuna wakati inapaswa ni marafiki zetu wazuri, lakini kenye wanaongea si mzuri. Kumbe kuna hiyo maneno, kumbe kuna mambo kama hiyo ya kwamba you are my good friend, but maneno yenye umesema hapana. Je, ninakuombea mwaka huu ufike level ya kuweza kukatana na maneno mabaya ya rafiki yako mzuri. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ukatane na maongeo mabaya ya rafiki yako mzuri. Kumbe inafaa. Wakamwambia Yesu, enda wapi? Twende, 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 twende. Andika hii maneno ya hekima
Wanafunzi wako nao wapate kutazama kazi zako unazozifanya.
ili wanafunzi wako waone kazi yenye una. Na si wanafunzi wa Yesu wanakuwaga na Yesu kila siku, si hizo kazi wanazionaga. Tuendelee.
Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu.
Geukia mwenzako tena mwambie kuna vitu vingine uokoe mwangalifu nayo. Mambo ya kufanya vitu ili uonekane. Ndugu za Yesu anamwambia fanya uonekane. Unajua hii fanya. Usikubali kwa maisha ya kufanya vitu ili ufanye nini? Usikubali kuvaa ili watu wakuone. Wacha kuentertain watu. Wacha nayo maisha ni mbaya. Usikubali kununua vitu ni hata wewe uonekane, hata wewe. Hapana. Nunua mavazi kwa sababu unapaswa kuvaa mavazi. Usipeleke mtoto ile shule ndio ijulikane hata mimi naweza peleka mtoto hiyo shule. Wacha hiyo, wacha hiyo, wacha hiyo. Utapata wote ambao wamepeleka watoto hiyo shule hawapeleki watoto hiyo shule ili waonekane hata wao wanaweza peleka huko. Wamewapeleka pale kwa sababu walipanga kupeleka watoto wao pale. Usifanye vitu mwaka huu ndio uonekane hata wewe huko. Kataa. Fanya vitu kwa sababu unapaswa kufanya. Kenya utafanya mwaka huu, wacha unafanya kwa sababu unapaswa kufanya. Lakini hapana fanya vitu kuprove. Hapana fanya vitu kuprove mtu. Hapana fanya vitu kuonyesha mtu. Hapana fanya kitu hata mimi ijulikane. Hizo zote wachana nazo, maana zitakutoa kwa level ya maisha yako. Let me tell you, maisha expensive dunia hii ni kuishi maisha ambayo sio yako, kuishi maisha ya wengine, kuimaintain ni ngumu. Wewe unaona kwa social media mambo mengi ni uongo. Unajua kuna watu wamepiga picha wakiwa Dubai na unajua wako Dubai. Mpaka niliona mwingine yenye alipost cameraman alimshika vibaya. Ameshika bag. Zile ndege tu zinashukaga tu helicopter. Akawa ameenda akashukilia, alafu sasa akaruka, anachukuliwa video ndio aonekane ametoka kwa ndege. Lakini sasa alichukuliwa, alafu sasa mwenye alipost hiyo video akasema, si unaona vile wanaishi maisha sio yao. Sasa ametoka kwa ndege na ndege imefungwa. Sasa alisahau kufungua ndege. Alipata ndege ni ya wenyewe. Akajipigia picha tu akasema siku hizi tunatembea na ndege, tutembea na magari. Ku maintain hiyo maisha ni ngumu. Kuna watu wanapigwa na mapicha na magari, na ni gari za kahaya, ni kuhaya wana haya. Wanapiga na ma V8. Ku maintain your life ni ngumu. Kuna watu kwa social media na kwa ground, hey, ni watu wangapi? Tunaomba vile tutakuona kwa social media, natumai tukupate, hiyo ndio maisha unaishi. Elewa Yesu. Kuna mtu anachukua hii maneno ya hekima. Live your life. Ishi maisha. Hebu kuna point bado tunaokota hapa.
Maana hata ndugu zake, hata nduguze hawakumwamini. Basi Yesu
So hata ndugu za Yesu hawakufanya nini? Sasa mtu akuamini ni nini unamsikiliza? So Yesu anatufunza mtu yote akuamini usiwahi msikiliza. Yes, mnafanya kazi na wao, mnakutana na your friends but they don't trust you. Anybody who doesn't trust you, usiwahi msikiliza. Andika hii number 1, mtu yote akuamini usiwahi sikiliza maongeo yake.
Maana ni ya kukuweka chini. Ya kukuweka chini. Number 2, mtu yote anakuchukia, usiwahi sikiliza maneno yake. Asikupea advice. Anakuchukia, advice ni ya nini? Fanya hivi. Asikuambie chochote. Mtu yoyote akupendi, usimsikilize. Usimsikilize. Na maadui zako akikaa chini kupanga kukuhusu vizuri, usisikilize maneno yao. Usiwasikilize. Mtu yote anakuchukia, asikwambie chochote mpaka siku ile chuki itaisha, moyo ukiwa sawa kuongelesha. Mtu yote akuamini, asikuambie chochote ukamkubali. Angalia kile advice wanapea Yesu ni mbaya, kwa sababu hawamwamini. Na Yesu akajua hamniamini, sitawasikiliza. Kama Yesu hakuwasikiliza, wewe ni nani unaendelea kusikiliza watu ambao wako kinyume na wewe? Anasema huwezi, hawezi faulu, hawezi fanya vizuri. Ni nini mnaongea na yeye? Ni nini mnatembea na yeye? Mnatembea na yeye ukifanya, wacha kujifanya mzuri. Amesema kabisa you will not make it. Mnafanya nini na yeye? Because if somebody is close to your life na anasema you will not make it, kumbuka pia atafanya bidii usifaulu. So mtu yoyote ataniambia siwezi faulu, atacheza mbali na mimi. Kwa sababu ikiwa nitajaribu kufanya bidii ni faulu, na yeye atafanya bidii nisifaulu, ili aweze kuthibitisha maneno yake. Mtu yoyote akuamini, usikubaliane na yeye. Usikubaliane na yeye. Mtu yoyote anaongea mbaya juu ya maisha yako, usikubaliane na yeye na msifanye urafiki, maana ataweka mabaya kwa maisha yako.
Basi Yesu akawaambia, haijafika bado wakati wangu.
Hebu ngoja, nataka usikilize hii vizuri. Na kama uko na Biblia, underline. Kama uko na kalamu ya wino ya rangi, underline hii word. Hii inaweza kuwa game changer ya mtu hapa. Nilikuwa nataka tupiki maneno, alafu tukaribishe Melodies wa dance, then we take the Holy Communion, tubariki watoto wetu, alafu tuende katika jina la Yesu. Chukua hii maneno. These are words of wisdom ninakupatia. I'm not preaching. Shika hii maneno vizuri. Nafikiri inaweza kukuongoza mwaka na ikusaidie. Haya, sikiliza.
Basi Yesu akawaambia, Mstari wa 6.
Ni mstari wa ngapi huo? Mstari wa 6. Yohana 7:6. Yohana, chukua hii, chukua hii.
7:6.
Chukua hii. Yohana 7 mstari wa ngapi?
Wa 6.
Mstari wa 6. Chukua hii maana ni ya maana. Twende kazi.
Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo.
Hebu sikia vile ya kimombo inasema vizuri. Bible inasema, therefore Jesus told them, the right time for me, the right time, the right time. Do you know your right time? Na kuombea 2025, jua wakati wako ulio sawa, wakati wako unaostahili. Jua wakati wako. Maana nimesema wakati wako kuna neema, wakati wako kuna anointing ya kufanya hiyo kitu. Na ndio maana ninaomba mwaka huu, nimesema Mungu akusaidie ufanye vitu kwa wakati wako, kwa sababu kuna mafuta na kuna neema, kuna upako na neema Mungu huachilia kwa kila mtu. Ama wacha niseme hivi, kwa wakati wako already the grace is there and the anointing is there waiting for you. Ufike wakati wako, grace ishafika kitambo. Neema yako inakungojea kwa wakati wako, na mafuta anointing tayari inakungojea kwa wakati wako. Sasa kila unahitaji ni tunda la Roho Mtakatifu, linaitwa patience, my daughter. Ukiwa na uvumilivu ndio itakayokusaidia na kukuweka mpaka kwa wakati wako. Ukifika kwa wakati wako, sikiliza, hakuna kung'ang'ana.
Hii nakuambia ni ukweli. Wakati wako hautang'ang'ana. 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 Wakati wako ugumu wowote, njia huwa iko haraka. Kwa nini? Grace, anointing inakuwaga imekungojea. Sasa Yesu akasema my right time. Yesu anaongea kuhusu my. Tunaomba mwaka huu watu wajijue na wajawe na wao. My right time. Ninaomba kila mtu ajue wakati wake. Naomba kila mtu ajue wakati wake. Wasichana wangu, jueni wakati wa kuolewa. Jueni wakati. Kile kinatuma mnaingia kwa shida mapema ni kwa sababu haujui hata wakati wako wa kuolewa. Sasa wewe haujafika wakati wako wa kuolewa, umeshika mimba. Hata hiyo mimba yenyewe unaogopa nayo kutembea nayo, kwa sababu si wakati wako. Wakati wako utaogopa mimba? Wakati wako unaogopa mimba? Si ni furaha? Nasema haleluya Bwana. Naona hata watu wanapiga piga nao picha. Lakini wakati wako miezi 9 utajificha, kwa sababu hata wewe unajua sio wakati. Wacha kubeba kitu nje ya wakati wako. Naomba kabisa kama kuna mtu ananisikiliza hapa nisikilize. Kataa kubeba chochote kabla ya wakati wako. Kuna watu wameolewa na kuna watu wameoana, lakini tao ikifika kila mtu anaendaka njia zake, wanaogopa watu. Na ni bibi na bwana, kwa sababu wameoana kabla ya Haleluya, haleluya, haleluya. Naona wengi wanachelewa kupost watoto yao. Niliona mwingine alisema, nimekaa nayo sana, wacha sasa ni post mtoto yangu. Nimeficha sana, sasa wacha ni post. Maana anajua hii kukua ya wakati wake. Chochote utabeba kabla ya wakati wako utaogopa, utakuwa na aibu. Na waomba wasichana wangu, msifanye vitu nje ya wakati wenu. Kuna wakati wa kuolewa, kuna wakati wa kukuwa na mpenzi, na kuna wakati wa sasa. Elewa uko wakati gani. Na ulisema, nasema tena, wasichana, vijana, eleweni sasa uko wakati gani. Kila mtu aelewe sasa ni wakati gani uko. Bwana asifiwe. Wazazi, sasa si wakati wa kununua nguo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni makosa sasa mzazi unaenda kununua nguo. Sasa si wakati wa kununua nguo bwana. Sasa ni wakati wa kulipa fees. Yaani ukutana na kanguo kazuri ununue. Alafu next week unakuja kumwambia pastor niombee school fees kuja. Itakuja kweli? Si ni wewe unatumia wakati vibaya. Baba, tupatie hekima ya kuelewa wakati wetu. Baba, tupatie, tunaomba hekima ya kuelewa wakati wetu. Tunakataa kufanya vitu nje ya wakati wetu. Mwaka huu tunakataa kujuta. Sema mwaka huu nakataa kujuta. Sema mwaka huu sitajuta. Sema mwaka huu sitajuta. Maana chochote tutafanya nje ya wakati wetu tutajuta. Tutajuta. Lazima tutajuta. Yesu akasema my right time. For my right time for me has not yet come. Yaani Yesu alijua wakati wake bado hajafika. Baba, tupatie hiyo hekima. Tupatie hiyo ufahamu ya kujua hii si wakati wa kufanya jambo fulani. Hata kwa ndoa, kitu ambayo sio ya wakati wake litawagonganisha vichwa wawili na litaleta shida, na mkiliingilia litafeli na liwakule pesa. Maana kitu ambayo sio wakati wake, hata kwa hiyo ndoa, kwa hiyo nyumba, halitapenya vizuri. Mwenye masikio na asikie maneno ninaongea. Baba, tupatie huo ufahamu wa kuishi tukijua wakati wangu wa kufanya hili jambo bado, bado sitafanya. Na kumbuka the surrounding itakupatia pressure, usisahau. Nakumbuka mimi nilianza kuhubiri kitambo. Mara ya kwanza nikijiona nikihubiri, nilihubiri mahali Murang'a inaitwa Kahuhia, sitawahi sahau. Kitambo 96, my first time kuhubiri, na Mungu akafanya mambo mengi. Ilikuwa mara yangu ya kwanza niliombea kipofu akaona, nikaombea mtu alikuwa na shimo kwa moyo akakuwa sawa. Kitambo hiyo yote.
Haya, nikafanya injili Mombasa mpaka 2004. Nikakuja Kericho. Kericho nilipokuja nilikuwa nazunguka kuhubiri. Watu walikuwa wananiambia unatosha kuwa pastor, fungua kanisa. Nisikilizeni. Wengi hufungua makanisa huwa sio wao. Sema pressure. Sema pressure. Upako uko nayo, neema uko nayo, lakini nje ya wakati. Nje. Hivi unaniona nilikuwa na pressure ya kufungua kanisa? Nilikuwa nasukua, maana yenyewe si saa hii nimekuwa na upako yenyewe tangia zamani. Shigali ni mshuhuda, atakuambia hapa. Tulikuwa tunahubiri na Shigali. Nilikuwa nahubiri kanisa, watu wengi kweli wanaamuka. Nilikuwa nahubiri. Nizunguka kwa mashule. Nilikuwa nahubiri yenyewe, hii upako umetoka mbali. Sasa baada ya kuhubiri, mtu anasema tutakusimamia, tujenge kanisa, tufanye kila kitu, kuja ukue pasta, maana wamependa hiyo upako. Kuna kitu ilikuwa inanisumbuaga. Mungu hajaniambia nianzishe kanisa. Hiyo sitawahi sahau kwa maisha yangu yote. Mwingine akaniambia kuja ukuwe assistant pastor hapa kwetu. Kuja, kitu moja nakumbuka nilikuwa nakataa. Nilikuwa nasema Mungu hajaniambia. Kwa kifupi nilikuwa nasema wakati bado. Nilikataa. Nilikataa miaka yote. Hata 2008 kuja Kericho. Ilikuwa kazi ndio nirudi Kericho. Kwa sababu kuna kanisa ilikuwa imewachwa. Nikaambiwa enda ukae kwa hiyo kanisa, enda uinue hiyo kanisa tena. Nilikuwa nimeanza tafuta mizizi yangu Nairobi. Sasa ningekuwa Nairobi ne? Sasa ningekuwa Nairobi. Nilikuwa nimeanza tafuta njia Nairobi Kayole. Lakini nikapigiwa simu mapema akasema akikuja Bishop amesema kuja maana kuna mchungaji hapa. Nikarudi haraka maana nilikuwa nishazoea hapa. Nikachunga hiyo kanisa, nikachunga hiyo kanisa. Mpaka mwezi sijui wangapi ndio Mungu akanitokezea. Akaniambia Simiyu, nataka uanzishe kanisa. Nikiwa bado niko kwa kanisa lingine. Maana nilisema sitawahi fanya bila kuambiwa. Hii msisimuko na pressure wapi? Kumbuka the surrounding ilikuwa na pressure gani? Ah, Simiyu ni nini bwana? Angalia vile unahubiri watu wanaenda juu. Angalia vile unahubiri watu wanachemuka. Kumbe watu kuhubiri watu wachemuke, hiyo sio passport na risiti ya kufungua nini? Kanisa. Nikakataa. Mpaka siku ile nisikie Mungu mwenyewe akiniambia na akanipatia mchoro, na akanipatia jina, na akanipea, ndio nikakubaliana na Mungu na ndio nikakuja hapa. Na ndio mojawapo ya kitu nakuambia, hata iweje, hata ifanyike aje, hii kanisa iwezi anguka. Kwa sababu niliambiwa, kwa sababu niliambiwa. So hakuna mwanadamu atakuja kusema Winners ikufe ikuishe. Kwa sababu hakuna mtu aliniambia anzisha. Kama kungekuwa na mtu aliniambia nianzishe, kungekuwa na mtu akusema itaisha, ndio najua ingeisha. Lakini ni Mungu mwenyewe aliniongelesha. Akaniambia Simiyu, sasa twende kazi. Na kwa kanisa yenye nilikuwa hapo sikuambia mtu hata mmoja anifuate. Nilitoka peke yangu. Sikuambia mtu anifuate. Hakuna mtu aliniambia. Wenye walinifuata walinifuata peke yao. Lakini sikuwahi enda kufanyia watu door to door, kujeni mnifuate. Sikufanya hiyo kwa sababu ni yeye mwenyewe alisema. Na nilipoanza niliona miujiza ya kiungu. Niliona miujiza ya kiungu. Na ndio maana Mungu ametufikisha mahali tumefika. Kwa kifupi, jua wakati. Na kama wakati hujafika wa kufanya hiyo jambo, neema Mungu akupee ya kucontrol pressure ya watu. Maana kuna watu wanakupush, fanya, enda, enda bwana, enda, unaweza. Hey, hey, hey. Wewe. Yesu akasema wakati wangu, wakati wangu, lakini wakati wenu, for your any time is right for you. Any time is right for you. Yaani kuna watu any time is right for them. Nasema wakati wangu bado, lakini ninyi wakati. So nimalizie nikisema hivi. Usitumie wakati ya mwingine akuencourage kwa wakati wako kufanya vitu kwa wakati usiokuwa wako. Maana wakati wako sio wakati wangu. Simama juu. Geukia mwenzako msalimie, mwambie wakati wako sio wakati wangu. Geukia jirani mwambie wakati wako sio wakati wangu.
Mwambie wakati wako sio wakati wao. Na kila mtu anatembea kwa wakati, na kila mtu anatembea kwa wakati. Kila mtu ukiona akikula matunda kwa wakati wake, mpigie makofi na useme huo ni wakati, ngojea wakati wangu unakuja. Nimalizie nikisema hii. Kwa hiyo kanisa ambayo nilikuwa mwimbaji. Nilikuwa nimetambulika rasmi vizuri na uimbaji. Baadhi ya watu wa kwanza kuimba nyimbo za Lingala Kericho, mimi ni mmoja wao. Nilikuwa naziimba sana za praise. So, hey, kwa ile kikundi tulikuwa praise and worship. Sema wololo mayo. Hey. Hey, nilikuwa na wanaume na wasichana wanavaa. Sema wanavaa. Yaani kila Sunday mtu alikuwa anavaa nguo mpya. Unasikia hiyo? Kila Sunday anavaa nguo mpya. Yaani kila Sunday nguo mpya. Daktari hapa ni mshahidi wangu. Siwaongei tu niwafurahishe. Siwaongei niwafurahishe. Na mimi nilikuwa katikati na mimi na ile nguo yangu ni ile ile jana leo na mile. Nguo yangu ni ile ile jana leo. Sasa ile watu kila Jumapili. Hey, kila Jumapili. Sasa unashindwa Jumapili atatokezea na sura gani? Mimi tayari wanajua niko na kasuti tatu ndio nachezeaga hako. Unakavaa haka, ukikavaa first week ya Sunday ya mwezi ndio utakavaa mwisho, at least kakae kae bila kuvaliwa. Lakini sikukimbia na pressure ya watu. Maana kwa level yao pesa zenye walikuwa nazo zilikuwa zinawatosha kununua nguo kila, lakini kwa level yangu, I remember those days I used to earn 3000. Nilikuwa nakaa nyumba nilikuwa nalipa 1500. Sasa hiyo utakula, utanunua suti, utafanya nini? Mimi nilistick kwa maisha. Nilikaa kwa maisha yangu. Nilikuwa navaa nguo zenye niko nazo, ni zangu na naringa nazo. Sasa Mungu alinipea akili, sema akili. Akili kukuwa creative. Sasa ni ile mimi kwa material za bei rahisi najua kutoa kitu mzuri ndani ya hiyo. So ni ile nilikuwa nakimbilia kimbia tu material kwa bei rahisi rahisi na design style ya kuvaa. Sana tokezea na kama material cheap lakini style inawagonga wote. Poof. Enda angalia picha zangu za zamani, si ati naongea uongo. Kuna material nyingine ya wamama. Kuna material nyingine ya wamama ilikuwa kama lining. Na kupostia hiyo picha jioni uone hiyo nguo. Hii ilikuwa kama line. Hii inapigwa hivi inacheza cheza tu. Yaani nikivaa hivi upepo ikienda hivi imeenda yote inawacha mguu peke yake. But ilikuwa cheap. Ilikuwa cheap kujaribu ku maintain cheap, lakini style nikitoka nayo ukinionea mbali. Hey, hey, natisha. Nilikuwa natisha hata na mimi. Hapo ndio Mungu akanipatia akili ya kukua creative na ile kidogo uko na ile kidogo uko nayo. So material inaweza kuwa cheap lakini design very expensive. Nakumbuka nilikuwa naendaga mpaka kwa wale wanauza ma bed sheet. Napatana kikitambaa kingine pale, naona hiki kinaweza toa nguo bwana. Hiki kinaweza toa nguo mzuri. Niko na mama mpaka bed sheet nimevaa. Leo kama zangu mwambie umevaa bed sheet kweli? Mimi nimevaa mpaka bed sheet bwana. Kwa sababu nipatana nao wanauza 50. 50 50, mali ya kufagia, mali ya kufagia, nikaangalia na hii inaweza, nikiangalia hivi naona inaweza toa kinguo hapa ndani. So ukiona leo navaa suti mpya kila Sunday, wachana na mimi. Ukiona navaa suti leo, behind my suit kuna historia ndugu yangu, dada yangu. Sasa niko kwa wakati wangu. I don't struggle to dress. Okay, mwenzako mwambie wakati wako unakuja. Mwambie mwenzako, nataka ushike mtu muombee hekima na ufahamu wa kuelewa wakati wake. Muombee hiyo, ombee hiyo. Nimesema shika mkono ya mtu muombee hekima na ufahamu wa kuelewa. Arabababa shekara barozi katarima. Hallelujah. Shika mkono ya mtu muombee, shika mkono ya mtu muombee. This year nakataa wewe kuregret. This year you will not regret. No, no. There are Things in life we can avoid. There are things in life we can avoid, yes. Urababashakarabazikatuna kazia. Barebeketereteteria zika. Ushakabarabarabuzakatalababashika. Rindo zakataria baloku shaka panasia. Ombea mtu katika jina la Yesu. Sheleberebezikatarabababashandorokobozi. Haleluya. Haleluya. Bwana ni wewe tawala wa milele. Haleluya.